Mabifu, mabifu, mabifu.
Yanaendelea kuzidi.
Bifu ni nyama ya ng'ombe. Mjitahidi basi hata kula nyama ya kuku kidogo. Mna nini nyie ma celebrity jamani? Sawa. Mambo vipi? Hope uko good na uko poa kabisa. Karibu sana ndugu yetu mwanafamilia, lakini pia mshikaji wetu wa maana kabisa Hinze Gossip Table. Tuko hapa Mtumbili ndani ya nyumba, ndani ya 69 Media Pro. Mimi hapa ni Sami Baby.
Yeah, mimi naitwa Ching the Baddest Ndimo Mtumbadi baba lao.
Hizi alivaa sana Tupac wanasema.
Eh, kipindi hicho sasa nakwambia.
Imekupendeza lakini. Sema naye una kodi zako fulani hivi. Umependeza lakini unyama umekuwa mwingi.
Asante sana.
Kameramani wetu sasa eti baada ya Yanga kuchukua ubingwa akaamua kuvaa t-shirt ya SportPesa.
Bwana wananchi. Wananchi.
Wananchi, asikwambie mtu tutu Yanga tamu.
Yanga tamu.
Hey, mpira mpira na JCM Yanga tamu. Mimi mwenyewe Yanga kwa kweli nsachi.
Kwa kweli.
Ni vile tu mimi jezi yangu imepauka. Sijui jezi zile toleo la kwanza za kijani zile.
Si zipo za mtumba za 5 5 zile.
Kwa hiyo mimi ndio.
Ah, hamna, unajua kuna wakati unaendana na wakati wako. Huwezi kununua jezi 30,000, 50,000 wakati kuna wakati fulani hivi bado hujafika. Unajua sasa inataka moyo.
Inahitaji moyo sana.
Lakini bana tujitolee bana, tujitolee yani.
Deo yako shilingi ngapi hiyo? 5,000. Si useme tu kwa nguvu tukusikie.
Bana 30,000 ya leo inaonekana iko vizuri.
Mimi kanifanyia hivi 5 nikajua 5,000, 50,000.
50,000.
Jezi 50,000.
Jezi 5,000.
5,000 wewe. Si useme, sema tu kwa nguvu tusikie. Shilingi ngapi? 5,000 tu. Safi kabisa. Lakini mtu akiona kama 50,000. Sawa. Tuko na issue ya Fahyma na Paula. Ni issue ambayo kuna kipindi mambo yalikuwa si mambo, mambo yakakaa sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ambayo ufahamu mpaka leo kwa nini tunakuwa tunazungumzaga Paula na Fahyma, hawa watu wamewahi kushare mtu mmoja. Yaani Rayvanny aliwahi kutoka na Paula wakati ambao yeye na Fahyma, unajua penzi la Fahyma na Rayvanny huwa lina on na off.
Yeah. Yeah.
Yaani wanacheka, wananuna. Sasa kipindi ambacho Fahyma alinuna, Rayvanny akawa na Paula. Na kipindi ambacho Fahyma alicheka, Rayvanny akamwacha Paula akarudi kwa Fahyma. Japo inasemekana, japo Paula anasemaga yeye haachwi, kwamba ndo alimwacha.
Yeah.
Sasa story ambayo ipo, hawa watu bwana, tulisha kuzungumza pia kwamba wana vipindi zile vlog zinaruka sana YouTube.
Yeah. Yeah.
Vipindi ambavyo ni reality show. Inavyosemekana Paula alianza kufanya kile kipindi. Baadaye tukamuona Fahyma anafanya, tunamuona Rayvanny ndani ya nyumba.
Ndio.
Watu wakazungumza mengi, wakasema Fahyma ameiga hivi na hivi, story ikawa imepotea. Lakini sasa kuna story ambayo imeibuliwa upya na ndugu yetu yule yule mama yetu.
Maimasa.
Mama yetu wa kiroho. Kuhusiana bwana, inasemekana kuna rafiki wa Paula, BFF Paula, kajibizana na Fahyma na kumsema kwamba Fahyma anamuiga sana Paula almost kila kitu, especially kwenye masuala mazima ya vlog.
Yeah. Kaenda mpaka inbox, anaitwa
Priska.
Priscilla kama hivi.
Priscilla ile wananili Priscilla wa Jux.
Ni Priscilla.
Na yeye anaitwa Priscilla huyu.
Ya huyo mwanamke.
Nikataa kusema tena. Mbona kama sasa, mbona kama vile hii tunamuona amewekwa Priscilla wa Jux hapa.
Na ndo nimemuona kwa mujibu wa Maimasa, hii story inavyokwenda kwamba huyu dada Priscilla ndo kamfuata Fahyvanny, si ndio?
Kaingiaje? Fahyvanny, yes.
Baada ya kumfuata akamwambia unataka nini? Mbona kama unaiga vitu vya watu, yani hauko reality na vitu vyako, unafanya copy za vitu vya watu.
Unaiga.
Na Fahyvanny akajibu akasema kwamba kwani kuiga ni dhambi, na mwaka huu nitawakomoa hawa makunguni.
Kwa hiyo usiniambie Paula ni kunguni.
Hao makunguni machaa wote mimi nitazidi zaidi ya hapo. Si umeelewa?
Okay. Yes.
Nadhani vita ndo viko hapo. Baada ya yeye kufuatwa inbox na yeye akaona kwa nini, kwani kumwiga mtu, nadhani kumwiga mtu sio dhambi.
Sio dhambi.
Lakini pia hii familia ambayo unaoiga, familia kuanzia baba, bibi, babu, watoto wote mastaa, je, utawaweza?
Yaani baba, mama, baba wa kambo, mume, mtoto, wote mastaa.
Yeah.
Sawa, mimi kuna zile chati nimeziona zilizovuja, chati ambazo nimeziona kuhusiana za kuwa kichati akituma yule rafiki yake Paula dhidi ya Fahyvanny. Aliandika, nimeona nikufate inbox ili nikwambie vizuri, kwani biashara huna bidada, mbona kama umejisahau saizi kila kukicha insta story zako zote unajihusisha na unajishindanisha pia? Yaani kwa nini una kitu moyoni dhidi ya Paula? Wewe ishi kwa amani na sio kujishindanisha na Paula. Yule yupo kwenye mfumo wa kutrend kirahisi kuliko wewe. Baba yake star, mama yake star, bwana yake star, baba yake wa kambo star, na ndio maana hata hawezi kutumia ila una ile BFF. Yaani mkiamua kuna ma BFF, sasa kuna BFF wake na Paula ndio kiboko.
Noma sana.
Akaendelea kuandika akasema, ndio maana wewe hata huwezi kutumia, yeye hawezi kutumia nguvu kama wewe. Ningekushauri kitu kimoja, tumia brand yako vizuri, be creative, acha kujishindanisha na Paula. Hivi wewe huoni vile alivyokuwa na amani na kutulia zaidi? Attitude yako inaonyesha kabisa una chuki na Paula, ndio maana nyota yako imefubaa kinoma. Usichukulie vibaya, lakini kaa ukitafakari namna unavyojidhalilisha mtandaoni, jiulize kwa nini nachekwa mimi na kupondewa. Tumia umaarufu bila husda mwaya, ili utakumbuka na Juma Lokole wa kuzungumzie. Alafu sasa Fahyma yeye, alafu tena nyingine kaja tena akasema tena, sina chuki na wewe, lakini fanya tu yako, acha kujiamlia mambo kwa kumuiga Paula huku ukimsema vibaya.
Yeah.
Ulikuwa ujui Edi, si ndio? Lakini umeamua umuige tena Paula, kumfuata hadi makeup artist wake Edi ili tu usikike na wewe. Sasa Fahyma naye hakai kinyonga, akaja akajibu akasema, mbona bado kama kumuiga basi ndio kwanza nimeanza, kwani kumuiga star zambi? Yeye star na nyota, ana nyota, wacha sisi tumuige. Na nyingine ndio kama hiyo ambayo umeizungumza kwamba yani na bado nyewe makunguni na machawa.
Yeah.
Hizi ni chat ambazo zimevuja dhidi ya rafiki wa Paula kwenda kwa Fahyma. Kwa hiyo yani bado tunajiuliza, je, ni Paula ndiye amemtuma ama rafiki mwenyewe kaamua kujiamlia mambo? Kajiamlia BFF. Kwa hiyo story ndio iko hivyo. Yes, story iko hivyo.
Yeah, story iko hivyo. Mimi kwa upande wangu mimi naona kuna wakati kama Paula, kama inavyosemekana kwamba yeye ndio ndo mwanzilishi wa hiyo reality, lakini sio yeye peke yake.
Yes.
Hata Marekani watu wanafanya na watu wanaigana, umenielewa?
Yes.
Ni kiherehere cha huyo Priska au Priscilla. Ni kiherehere, manake Fahyvanny yeye anafanya maisha yake pamoja na yeye ni star, si ndio?
Ndio. Yes.
Manake yeye ni star, mwanae star Jaidani pamoja na Rayvanny ni star mkubwa.
Kwa usta wake ndio umeishia hapo.
Yeah. Kwa familia ya Paula ni maisha ambayo nadhani waliamua kufanya ile reality kwa kuonyesha watu show maisha yao halisi. Hata wewe Sami unaweza ukafanya, tushe kuzungumza Lady Jaydee alishafanya, si ndio?
Yes.
Na wasanii tofauti tofauti, Wema wameshafanya.
Wema Sepetu.
Ni ubunifu tu mtu kufanya kitu cha tofauti tofauti, japo kuwa unapoiga kitu usichukue kila kitu, unajua iga lakini usikombeleze tena kila kitu alichokifanya mwenzako na wewe ukawa unafanya.
Yeah. Una copy na kupesti.
Jaribu kuwa mbunifu wa vitu tofauti tofauti, fanya kama anavyofanya, lakini ule ubunifu uonekane, sio? Umenielewa?
Yes.
Kinaonekana hapa hakuna ubunifu wa Fahyvanny, na ndio maana Priska au Priscilla akaja akaongea haya maneno na akasema si kwa ubaya, angetumia tu ubunifu wake wa tofauti tofauti.
Ndio.
Manake hii inaonekana sasa ile ni copy na kupaste, yaani unachukua kitu kizima unakiweka vile vile kizima.
Nzima.
Yeah, kwa hiyo hiyo inakuwa ina sometime moja inakuwa inawakata watu, kwa sababu kuna wakati watu kuona vitu vyako wewe tofauti.
Ndio.
Umeona? Japo ni maisha tofauti, lakini vitu ni vile vile unavyovifanya.
Yes.
Yeah, kwa hiyo kwa Fahyvanny kwa muda wake nadhani angetumia nafasi nyingine, ubunifu mwingine, vitu vingi vya kufanya vipo vingi sana.
Yes.
Lakini nadhani kwa Paula anaendelea kujikombea and trending, kwa sababu pia ana nafasi, ana nguvu. Ukiangalia kuanzia baba P-Funk, si ndio?
Yes.
P-Funk ni P-Funk eh?
P-Funk Majani.
P-Funk Majani, ukija Kajala mwenyewe yeye Mario, yeah.
Mama mwenyewe. Kija kwa Harmonize mpaka mtoto star.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hivyo kitu ambacho umekizungumza Chingi true kwamba inaonekana Fahyma ana copy na kupaste, sababu pia baada ya kuja mpaka issue ya sidhani kama hii ni big issue kwamba Fahyma kumtumia makeup artist wa Paula, sidhani kama ni big issue hiyo ilikuwa kwamba mpaka hiyo Priska sijui kuzungumza kwamba umemchukua, yani umekopi mpaka makeup artist wake, kwa sababu hiyo ni biashara pia.
Ni makubaliano kwa sababu huyo makeup artist mwenyewe anaangalia mkono uende kinywani, si ndio?
Ndio.
So inapokuja swala la deal, pesa, bwana njoo nifanyie kitu fulani hivi na hivi na hivi, makubaliano, mpunga mezani, si ndio?
Yes.
Watu wanakubaliana, wanafanya. Na nadhani pia ni ridhaa, kwa sababu ile ni business. Manake hata wewe Paula Kajala yeye mwenyewe inawezekana anamlipa huyo au wenyewe ndo anakaa yuko hapo. Bwana, ikitokea deal tutakuwa tunagawana mapato, kwa sababu wale kazi yao ndogo kwenda kufanya kile kitu ambao kuanzia milioni 1.5 milioni, milioni 2 na kuendelea.
Yeah. Ndio. Na kuendelea.
Yaani hamna kazi kuanzia laki hapo.
Ndio. Kwa hivyo issue iko hivyo. Na kwa upande nitaka nizungumze kitu gani? Kwa upande wa Paula na Fahyma, mimi natamani sana kama itokee wakati kwamba hawa watu wazungumze. Mbona Marioo na Rayvanny wanazungumza na wameshare mwanamke? Sio naelewa vizuri. Wanazungumza vizuri na waliwahi kutoa pia ngoma ya pamoja akiwepo Marioo, Rayvanny pamoja na Harmonize. Sio naelewa vizuri. Kama ingekuwa ni kwamba hata wao pia wanaume wangewekeana vile vinyongo, kwa sababu mimi na wewe tumeshare mwanamke, hata wasingekuwa wanafanya kazi kwa pamoja.
Yeah.
Natamani ifike wakati Fahyma na Paula, lakini inakuwa ni ngumu. Yaani hapo kuna mmoja ambaye kamzidi mwenzake jeuri. Sio naelewa vizuri, sababu hata kwenye ile uzinduzi wa duka la Rudiva walionekana wako wote pale pamoja, lakini wakati Fahyma yuko ndani, alivyotoka nje, sio naelewa sababu Fahyma pia ni mtu ambaye yuko karibu sana na Rudiva.
Yeah.
Alivyotoka nje ndio akaingia Paula na mama yake ndani. Kwa hiyo timisi kwamba yani wale ni paka na panya, hawakai sehemu moja, yani ni mafahali wawili hawakai zizi moja. Na hata pia kwenye shughuli ya Juma Lokole ilifanyika, no, I think no, Juma Lokole au Uncle T nadhani au Juma Lokole kwenye ile birthday pia.
Yeah.
Yani ilivyoonekana sasa upande ambao alikuwa amekaa Fahyma, Paula alikaa, nani alikaa kwenye meza nyingine, yani upande ambao kwa sababu kuna meza ndefu pande mbili, akakaa sehemu nyingine. Yani kwamba hata meza moja hawawezi kukaa kwa pamoja.
Yeah.
Kwamba ni kuna mmoja ambaye chuki yake ni kubwa kuliko mwenzie, hatujui ni nani.
Yeah. Pia inawezekana ikiwa hamna hata hiyo chuki yenyewe. Umeelewa, labda tu mashabiki na watu, kwa sababu kila mmoja hapo nadhani kila mmoja na maisha yake sasa hivi.
Yes.
Ukimwangalia Paula Kajala pamoja na Rayvanny ni muda mrefu sana mpaka sasa hivi Paula na mtoto, sio umenielewa, na tunategemea kupata mtoto mwingine wa pili. Of course nadhani kama niliona.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni miaka mingi sana. Kikubwa mimi ninachokiona waendelee kufanya maisha yao. Mfano, nikupe mfano mdogo. Fahyvanny na Rayvanny wamekaa katika mahusiano kwa muda mrefu sana. Umenielewa? Wakati huu Paula Kajala alikuwa hata asikiki. Umenielewa? Mimi naweza nikasema Paula Kajala pia kiki yake imekuja baada ya Rayvanny kutembea na nani? Na Paula Kajala. Kajala ndo Paula yeye mwenyewe ndo akaja akawa yupo kwenye, hata unamuona kwenye mitandao. Kuna wakati ulikuwa umsikiki baada ile bifu, ile cheating, sijui mara Rayvanny anatoka na Paula, ndo tukaja tukasikia kwamba 1 2 3. Baadaye Marioo wakati huo walikuwa hana hata mpango. Kipindi kile Marioo ndo anamfukuzia Mimi Maze of course.
Yes.
Yeye baadaye tukaja tukasikia 1 2 3, mambo akawa ni mengi, lakini sidhani kama kutakuwa kuna beef. Kila mmoja anaendelea kufanya maisha yake, kwa sababu lazima maisha, unajua kuna watu unaweza kukaa na watu afu kwa si damu yako kabisa, yani hata kuzungumza nao, hata kucomment, yani na sio sababu ya labda ile chemistry yenu tu haijajijenga mapema.
Kabisa uwezi.
Tunaona wasanii kibao wana chemistry nzuri na wanakaa wanakutana na kigombana wanaenda wanasuluhishwa, wanaendelea kukaa na maisha yao. Lakini kuna wakati nikimwangalia Paula na maisha yake, anaona kujichanganya changanya sana. Wewe mwenyewe angalia Paula anajichanganya sana nani? Mastaa wakubwa wakubwa. Unakuja kuona si peke yake ndo yuko pale.
Mara nyingi ni mama yake. Yaani mama yake ndio BFF wake.
Kwa hiyo unakuta labda ni maisha yake Paula mwenyewe alivyojipangia. Siku zote mashoga, marafiki waweza wakupandisha au wakakushusha, waweza wakakupa faida au wakakuharibia pia katika maisha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ni maamuzi tu ya Paula Kajala mwenyewe kuamua kwamba bana, mimi sitaki kuzungukwa zungukwa sana na watu.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Yeah, pointi ya Ching iko strong sana kuhusiana na Paula. Paula ni mtu ambaye yani hata Kajala sasa hivi ni kwa sababu wameanza ile programu yao ya nini ile ya Alice ndio amekuwa karibu na wale wenzake, lakini ulikuwa ni Kajala alikuwa amemfanya Paula kama BFF wake.
Yeah. Yeah.
Yaani Kajala na kipindi aliachana na mambo ya urafiki kabisa, akaamua kuwa na Paula kila sehemu aliko Paula na Kajala.
Yeah.
Alafu pia Kajala anakuwa na socialize na watu ambao yani hawako kabisa kwenye system ya ma celebrities. Unaelewa vizuri.
Yeah.
Kuna wakati pia unapunguza ukaribu na wa mastaa ili kuepusha mabifu kama hivi, kwa sababu amchelewi yani kuvimbiana nini.
Hey. Dakika sifuri tu.
Yes.
Na hii kwa sababu gani unajua? Ni kipato.
Ndio.
Unajua kipato chako na pia na biashara.
Ndio.
Fahyvanny, unajua ukaa ukichunguza vizuri hawa wasanii wa kike, wasanii wa bongo movie wa kike wengi sana wanategemea sana biashara zao.
Ndio.
Yaani biashara za ngozi, biashara za vipodozi, biashara. Na ukichunguza sana sana bifu utazikuta tathmini katika wasanii ambao wanawake biashara zao tofauti tofauti, utakuta biashara sana sana za mambo ya vipodozi, umeelewa?
Ndio.
Yaani karibia na wote, na hiyo ndio beef kubwa.
Yes.
Ukiangalia kuanzia Paula Kajala, ukimwangalia Jackie Wolper, Irene Uwoya, umeelewa vizuri?
Yes.
Wasanii wote karibia wote. Kwa hiyo kutengeneza beef kwenye kibiashara inawezekana, yeah, kwa sababu leo ukimwangalia rangi ya Fahyvanny, ukimwangalia ni mweupe of course, lakini ukimwangalia unajua kabisa ni vipodozi ambavyo anavitumia.
Ndio. Ndio. Vimeongezewamo kidogo.
Ukimwangalia Paula Kajala unaamini kabisa ili ngozi yako iwe nyororo, iwe laini, ufanane nao kidogo, umeelewa?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo unakuta inawezekana bifu tu zinatengenezwa kwenye mzunguko wa biashara na wala sio maisha yao ya kawaida.
Sawa sawa. Bifu inatengenezwa humo humo kwenye mzunguko wa biashara na wala sio maisha yao ya kawaida. Kwa hivyo mambo yote hayo kwa sababu tu ya trending za hapa na pale, drama haziishi kwa watu maarufu. Natamani sana mimi nirudie tena kwamba Fahyma na Paula ifikie mahali sasa hizi mambo ziishe, msalimiane hata msemeshane, sababu ni watu ambao si hatujui sisi, ila vitu ambavyo tunaviona mtandaoni, mkikutana sehemu hamuongeleshani na kila mmoja akiulizwa hataki kumzungumzia mwenzake. Kwa hivyo kwa upande wako mashabiki pia, je, unatamani nawe pia kuwaona Fahyma na Paula wanamaliza hizi chuki zao kama ilivyokuwa kwa mastaa wengine?
Yeah.
Comment yako hapo itakuwa ni jambo zuri sana kama utacomment kuhusiana na bifu hili la Fahyma na Paula. Ifikie mahali pia sisi kama watangazaji tusilizungumzie tena, tuzungumze kuhusiana na furaha kwamba watu hao bwana wamekutana, idea zao wametengeneza kitu fulani hivi. Hata siku moja basi wakae kwenye, kila mtu akae kwenye vlog ya mwenzake.
Waitane, yeah.
Waitane, inapendeza zaidi.
Itapendeza, yeah.
Au kwa sababu vlog imekaa ki elfu mbili elfu mbili.
Yeah.
Unajua?
Unajua sasa hivi kwenye masuala yetu haya kuna watu, unajua biashara sasa hivi ni wengi sana tumehamia kwenye mitandao. Yaani wengi sana, na tushai kumsikia hata kiongozi mmoja anasema sisi ni ubunifu wetu tofauti, yani ubunifu wetu watu wakisikia kitu fulani kimeingia, watu wote ndio tunavamia huko.
Ndio.
Umeelewa? Yaani ule ubunifu unakuwa ni sehemu moja tu bwana, huku ndo kunapigwa hela. Kwa hiyo wewe kumsupport mwenzako kuenda kwa bwana njoo tufanye kitu inakuwa ni ngumu, unaona kama mwenzako utampa faida sana, which is ni kitu ambacho ni kibaya kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Ni maisha ambayo ya kawaida. Unajua maisha ya mitandao ni maisha yetu tu.
Yes.
Kipindi hicho kabla ya mitandao walikuwa tunajiposti, tunapostiana, na kama ushawahi ku experience, kumbuka siku yako ya birthday kuanzia mwaka 2010 humo 15, angalia wale marafiki zako walivyokuwa wanakuishi kwenye kupitia mtandao wa Facebook au Instagram, umeelewa?
Ndio.
Yaani ikifika siku ya birthday yako watu wanajipanga kabisa, ah bwana leo ching, na wewe utaposti picha. Umeona? Yaani vimekuwa vitu ambavyo tumevifanya muda mrefu. Sema sasa hivi vimeongezeka kwa sababu
Sababu pesa nini inakuwa hivyo. Sawa. Pesa ndo kila kitu, sasa tutafanyaje? Lakini pia 69 Media Pro ndo kila kitu kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa burudani, siasa, mambo ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama ya kengele, subscribe YouTube channel yetu, uendelee kuwa nasi siku zote za maisha yako.
Yeah.
Lakini pia kule Instagram.
Instagram na tufollow kwa jina la 69 Media TZ, tuko pale, like to follow, au sio bana, inakuwa ni vizuri zaidi. Facebook mimi napatikana kwa jina la Wiz Ching, Instagram napatikana kwa jina la Ching Wizi, TikTok napatikana kwa jina la Awote.
Na mimi hapa sasa mwenye majina yangu mjini. TikTok Sami Baby napatikana huko, lakini pia Instagram ni Happy02, kule Facebook ni hivyo hivyo. Unanitafuta kule unanipata kwa uzuri kabisa. Kwa niaba ya cameraman wetu Deo Mpemba, sisi tunasema shukrani sana, salute na heshima nyingi kwako.